Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kuleta mabadiliko maishani mwetu. Imani inakuja kwa kusikia neno. Kitabu cha Ezra inasema watu hawa waliketi masaa matatu wakifundishwa Torati, wakifundishwa neno la Mungu. Iko wapi ile njaa ya neno la Mungu? Iko wapi ile kiu ambayo watu waliposikia neno waliumia ndani ya mioyo yao, machozi ikawatiririka, wakikumbuka vile walivyopotea njia? Na neno linapokuja, Zaburi 119 inasema kwamba neno hili ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa ile njia ninayoipitia. Where is the hunger for the word of God? Iko wapi ile kiu ambayo watu walikuwa nayo wakitamani kusikia Mungu anasemaje? Iko wapi mtu atakayekuwa na roho kama ya Joshua atakaposikia presence ya Mungu imeshuka, afungue roho yake na afungue kinywa chake amuulize Mungu, unasemaje kuhusu maisha yangu Mungu? Unasemaje kuhusu watoto hawa ulionijalia? Nashukuru huyu mama amesema hapa, ikagusa moyo wangu. Ati akiwa kwa ward aliuliza Mungu, kwani mimi tu ndio mwanamke? Oh God. Kwa wapi mtu atashuka kiwango amini Mungu anaweza mbadilishia hali ya maisha? Ati akamuuliza Mungu, kwani nini ndio mwanamke peke yangu ulichagua? Niwe ninazaa na watoto wanakufa. Kwani nilikufanya nini Mungu? Joshua akauliza ule mtu alimtokezea, Mungu anasemaje kuhusu mambo haya? Tumepita kwa jangwa, nimepitia Misri, nimeona ile maisha wana wa Israeli walipitia. I cannot blame them. Kunungunika ile walinungunika, walikuwa na haki ya kunungunika. Temperatures are 43 degrees centigrade. Hakuna maji na hakuna mahali unaona huko, hakuna hata kamti namna hii, ni mchanga na mawe. Hata kama ni wewe utasemaje? Joshua akamuuliza malaika, kama umetoka kwa Mungu, Mungu anasemaje? Mungu anasemaje kuhusu huu ukuta wa Jericho? Na unaona vile ulivyo mkubwa, angalia vile wanatutukana wakiwa huko juu. Watu wa Jericho walikuwa wanajua nobody can pull that wall down. Joshua akamuuliza, ikiwa umetoka kwa Mungu, Mungu anasemaje kuhusu kuingia kwetu hapa Jericho? Maana tumesikia habari za Jericho, tumesikia jinsi ukuta ulivyo mkubwa na vile mfalme wa Jericho amejipanga kuzuia sisi tusiingie huko. My big question to you is this. Ni watu wangapi wamekufungia milango? Ni watu wangapi wamekuambia haiwezekani? Ni watu wangapi wanakuwazia mabaya hivi kwamba wanangojea kufa kwako? I have a message for you today. Jesus is the life. Akiwa ndani yako, hakuna roho ya kifo itaingia kwako.